Raha ilikuwa haina kifani, unaweza kusema hivyo. Tumefanya kile ambacho Watanzania walikuwa wanatarajia kufanywa na Young Africans. Mechi haikuwa rahisi, lakini always tumekuwa tukiimba kwamba Young Africans tunao wachezaji bora ambao wanaweza kucheza kwenye michezo mikubwa na wakatugia matokeo. Alhamdulillah, wameprove wachezaji wetu kwamba wana huo uwezo na matokeo yamepatikana.
Ilikuwa ngumu kiasi gani kupata matokeo katika ardhi ya ugenini, na wengi walikuwa hawaamini kama mngeweza kufanya hivyo?
Yes, changamoto zilikuwa nyingi na mara nyingi hawa nchi za kaskazini sasa hivi pressure ya ndani ya uwanja inakuwa kubwa sana, na kitu ambacho watu wengi hawakijui, tulifika Tunis na Club Africain, mashabiki wao walikuwa wana mgogoro na vyombo vya usalama vya pale. Miezi michache nyuma kuna tatizo lilitokea, mashabiki wawili wa Club Africain walikuwa wamefariki na mashabiki walikuwa wanawahusisha vyombo vya ulinzi na usalama kuhusika na hivyo vifo. Kwa hiyo juzi tu hapa ndio hukumu imetoka, askari wawili wamefungwa miaka 2. Kwa hiyo mashabiki wakawa hawajakubali. Kwa hiyo wenye mechi wamekuja uwanjani walikuwa na assignment mbili. Kwanza kudili na Yanga, pili kudili na polisi. Kwa hiyo pressure ilikuwa kubwa sana. Wachezaji wameprove namna gani ambavyo wako vizuri kisaikolojia licha ya pressure, furugu na nini na nini, lakini waliweza ku remain focus na kupambania timu kupata matokeo.
Ali imeweza kushinda katika ardhi ya ugenini, sasa kibarua kinaongezeka, michezo inayofuatia sasa inakuwa ni sita kimataifa zaidi, maanake itakuwa ni mara kwa mara. Kwanza pongezi kwenu, lakini mnajiandaje sasa kuhakikisha kimataifa mnaendelea kufanya vizuri zaidi?
Kwanza liweke sawa, sio tumeshinda, tumekuwa timu ya kwanza Tanzania kushinda kwenye ardhi ya ugenini ndani ya dakika 90. Hatukwenda kule kushinda ushindi wa kuoteana kwenye penalty. Tumeshinda dakika 90 na mpira mwingi umepigwa. Yaani wale Waarabu, nitakupa siri kaka, baada ya mechi kuisha wale waandishi wa Tunisia wanamuuliza Nabi, huyu kijana mwenye jezi namba 18 huyu katoka kwenye under 20 ipi? Kaambia wewe mkongwe Salma Bakari Sure Boy wewe. Walijua ni kijana wa under 20, hawakumuona hapa. Wakajua kijana under 20 amekwenda. Tukaambia huyo ni mkongwe Salma Bakari Sure Boy. Bwana, malengo ambayo ni cheza kwenye hatua ya makundi ya michuano ya Afrika msimu huu. Alhamdulillah tumefanikisha hilo kwenye kombe la shirikisho na sasa tunaelekeza nguvu zetu. Ukiangalia zile pot, tuko poti ya pili. Ukiangalia zile timu za Confederation zinatupa imani tunaweza tukacheza pia robo finali ya Afrika msimu huu. Tunaweza kwa quality ya wachezaji tuliokuwa nao, confidence level ambayo imepanda sasa hivi, tunaweza kucheza robo finali na wananchi tayari wameshaamini timu yao. Ule ni ushindi ambao sisi kwa ajili ya mashabiki wetu, kwa ajili ya Watanzania wote, na tumeuelimisha kwamba huu mchezo wa soka sio mchezo wa kuukatia tamaa. As long as kuna michezo miwili, basi tuheshimu mchezo wa soka na tuheshimu wachezaji ambao wanatumikia timu zao kwa dakika 90 pale.